Karibu Kalkwaya. Kalkwaya, mbona uko hivyo vipi? Karibu kitu.
Asante.
Kalkwaya, kuna usalama kweli huko ulipotoka? Kaka, kuna matatizo gani kaka? Kaka, nieleze basi, mbona unaweka njia panda? Kaka, mbona mimi nakuuliza afu unalia tu, mbona unieleweshi?
Saki. Matatizo.
Matatizo?
Ndio.
Matatizo gani hayo kaka?
Mimi nimefukuzwa.
Umefukuzwa?
Ndio.
Kwa nini?
Yale yale mambo niliyokuwa nikikwambia.
Yale mambo yalikuwa yanaendelea tu.
Mimi kipindi nimekuja huku, yaliyobakia nyuma mimi siyajui. Nafika nakuta kaka kakasirika. Sio nimfananishe na chui ambaye alijeruhiwa.
Pole sana kaka kwa haya. Nashindwa hata nikusaidiaje. Roho yangu inaniuma sana kuona ndugu yangu unaadhirika.
Ni heri ingenifukuza kuliko kunipa doa hii. Lakini ananifukuza na kunipa doa kuwa mimi nimetembea na shemeji. Tena nimetaka kutembea naye kwa nguvu.
Lakini mimi nilikwambia tangu mwanzo, ni bora ungemwambia kaka Chino akakaa anajua.
Sikiliza Saki. Hata ukilaumu ni sawa na bure. Kwa sababu mimi sikujua kama anaweza akatokea mambo kama haya. Leo inafikia kaka ananifukuza kiumbwa kinguruwe. Na ananiambia nisikanyage pale. Wala hataki kuona uso wangu mimi. Akiwa unafahamu kabisa mimi ndio ninayemtegemea.
Pole sana kakaangu. Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia. Nitakusaidia kakaangu kwa sipendi ukaadhirika.
Saki. Kweli unahitaji kunisaidia, mimi nalifahamu hilo. Lakini nafahamu kabisa hata wewe hapo unaishi sio kwako. Utanisaidia.
Ni kweli, lakini yule mama hana roho mbaya. Na alikuwa anapenda wajue ndugu zangu. Na hata kama akikataa wewe kukaa hapa, nitakupa nusu ya mshahara wangu kwa ukakae sehemu yoyote ile.
Sakina,
Be.
nashukuru mdogo wangu kwa kunionyesha moyo. Lakini kwa sasa dira zangu zote za maisha zimepotea. Ikiwa kaka ndio nilikuwa namtegemea kwa kila kitu na ndiye alikuwa ananisaidia mimi, unafikiria nani atakayenisaidia?
Hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukajua ugumu wa dunia bila kupata matatizo. Ni lazima upate matatizo na utajua ugumu wa dunia.
Ni kweli dada, lakini haya mimi ya kwangu nahisi yamezidi.
Hapana kaka. Kilichobaki punguza mawazo ndugu yangu. Nawe ungeasahau. Pole sana. Mama huyo.
Mwana.
Wow.
Wow.
Wow mama.
Habari yako?
Salama. Sure.
Marhaba, salama.
Zawadi.
Na wewe kwa zawadi?
Mama, si hadi unaniletea zawadi.
Ah, naona kuna mgeni.
Ndio mama, kuna mgeni.
Katoka?
Yupo hapa hapa mjini ila ana matatizo.
Matatizo?
Ndio.
Matatizo gani?
Mama, utafahamu tu kwa kuwa umeshafika, subiri ujiandae, upumzike, uoge. Utajua tu.
Sawa. Kweli matatizo ya kutimiti yanakuta binadamu.
Baba kwa huyu ni mamangu ambaye ndo tunaishi naye hapa.
Karibu sana.
Asante.
Nafikiri mengi tutaongea na tutatambuana zaidi. Wacha nikawapumzishe.
Sawa mama. Nataka jisikie uko nyumbani, acha mawazo.
Kawaida.
Najua umekuja muda mrefu sana.
Ndiyo Shafii.
Nilikwenda kufuatilia swala lako kutoka kwa wazee, kwenda kufuatilia swala lako.
Sawa kaka.
Sawa mwanangu, yote ulionielezea nimekuelewa. Napenda tu kukupa pole, maana matatizo hayakuti miti, inakuta binadamu. Kama walivyosema wazee wa zamani, kuweni myaone. Si kwamba kuona magari, magorofa, ni mambo kama haya ambayo yanatokea. Pole sana.
Asante mama. Ila na mimi nashukuru kutokana na moyo wako wa imani. Vile vile umenipokea, malalamiko yangu umeyasikia. Sawa mama. Mimi sina la kusema zaidi ya kukushukuru tu. Asante, na vile vile najisikia faraja kuwa nyumba moja na dada yangu.
Kwa hiyo kuna kitu amenipa ambacho natakiwa nikifanyie kazi. Ni muhimu mno hicho kitu kuliko kingine ambacho nimekwambia.
Ndiyo. Sawa.
Unamuona huyu?
Nimemwona.
Nenda kasaidie sana hiyo familia.
Familia hii? Sawa Shafii.
Kwa cha kwanza ukifika kwa binadamu, shughulikia jambo hili kwanza kabla ya mambo mengine.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa kaka.
Sawa Shabnah. Mimi sina mengi zaidi ya kutakia kila la heri huko unakokwenda.
Nashukuru, lakini kaka usiwe mbali sana na mimi.
Siwezi kuwa mbali na wewe dada yangu Shabnah. Kwa sababu unapokwenda mimi nakuwa niko pamoja na wewe.
Sawa. Sawa Shafii.
Kwa hiyo usiwe na hofu kwa tatizo lolote litakalojitokeza.
Nashukuru kwa hilo.
Vizuri, jisikie huru na jione kama ni mmoja kati ya watoto ndani ya familia hii.
Asante mama.
Yote yatakwisha tu.
Nashukuru kwa kunipa moyo. Ndio.
Umesema ulikuwa ukiishi na kaka yako. Sijui anaitwa nani?
Kakaangu anaitwa Mr. Chino. Anahusika na biashara ya mazao.
Mr. Chino?
Ndio.
Ndio kaka yako?
Kwani unamfahamu?
Mr. Chino ninayemfahamu mimi, yupo bwana mmoja ambaye ni mfanyabiashara wa mazao. Tulikuwa tukienda naye kijijini, lakini muda fulani mimi biashara hiyo nikawa nimeacha, nikafungua tu duka langu la vitenge. Huyo ndo ninayemfahamu. Sasa sijui kama atakuwa ndiye huyo au la.
Kwani huyu ambaye mlikuwa mnafanya naye biashara yukoje?
Mr. Chino ninayemfahamu mimi, mrefu wa wastani, maji ya kunde, na mara nyingi biashara zake huwa anafuata Mpande. Sasa sijui huyo kaka yako Mr. Chino ndio huyo au vipi? Labda unielezee na wewe kwa.
Kwa kifupi mama, mimi nahisi sifa zote ulizozitaja ndizo hizo hizo.
Hivyo dada Shabnah, mimi sina mengi zaidi ya kuzungumza.
Sawa.
Hivyo mimi nakutakia safari njema kule unakokwenda.
Sawa.
Utakapokuwa na tatizo lolote lile, japokuwa uko mbali na mimi, lakini nipo karibu sana na wewe.
Nashukuru kwa hilo.
Lolote litakalokusibu nitakuweza kukusaidia.
Nashukuru Shafii.
Zingatia yote niliyokueleza.
Sawa.
Nakutakia kila la heri unakokwenda.
Asante.
Oh, naona kama mtakuwa mnafahamiana.
Ina maana mama naona mjua kaka Chino.
Yawezekana namjua.
Sasa kwa nini usiniambie nikawa namjua ndugu yangu?
Sasa yote hayo yameunganishwa na mgeni. Bila mgeni kufika tungeendelea kuwa hatutambuani hivyo hivyo.
Kweli.
Ni kweli. Unajua kila kitu Mungu huwa ana sababu zake. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa mpangilio. Kinaanza hichi, kinakuja hichi, kinakuja hichi mpaka mwishoni hatua inafika mwisho.
Mwanangu, kama ni Mr.
Ndio.
Chino ninayemfahamu mimi, basi mambo yote yamekwisha.
Kweli mama?
Kweli kabisa.
Mama, Mr. Chino unayemfahamu wewe sio Mr. Chino wa sasa. Mr. Chino sasa hivi kabadilika kila kitu. Amekuwa ni mtu wa kumsikiliza sana mke wake. Sasa sijui utatumia njia gani ili ya kuweza kuongea naye. Na hisi hata ukifika nyumbani anaweza akakufukuza.
Hawezi bwana.
Mimi nakwambia kweli mama, kwa mambo yangu mimi ukamweleze Mr. Chino, mimi nishakwambia atakufukuza. Sijui utatumia mbinu gani.
Kazi hiyo nimekwambia niachie mimi.
Kweli mama?
Mithali maisha alifikisha kwangu, hilo ni dogo sana.
Kaka Lukwaya, Hakuna kitu kinachoshindikana. Kila kitu kinawezekana.
Ni kweli, lakini elewa, kila jambo huwa lina kikomo chake. Unafahamu kabisa Mr. Chino anampenda mke wake. Hauwezi ukamweleza hizi habari akazielewa. Ila tu siwezi kukukatisha tamaa mama. Hata mimi napenda aende akaongee naye ili mambo yaweze kukaa sawa. Kwa sababu hata hii hali mimi mwenyewe sipendi, kwa sababu tumaini la maisha hata mimi limeshapotea kwa kweli. Kwa kifupi.
Ni kweli. Lakini kwa jinsi ninavyomuelewa mimi mama, lazima kaka Chino ataelewa.
Okay, sawa.
Amini usiamini, kwani kila shetani ana mbuyu wake. Chino na mimi tumetoka mbali sana, lazima atanielewa.
Sawa. Mimi mwenyewe nitashukuru. Naendelea kukusisitizia mara mbili mara mbili kwa sababu nitajisikia faraja sana ikitembea ndani ya moyo wangu. Na kuombea mama uweze kufanikiwa hilo.
Nashukuru mwanangu kwa dua lako, kwani hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Mama, wote tumisemo nani kakufundisha? Mbona kila ukiongea lazima uzungumze na misemo? Zakia, wewe unafaidi sana eh?
Nafaidike na ndo maana nimekuita.
Nafaidiki ndio Kiswahili gani wewe?
Cha Kinyamwezi. Si unajua ukifika Tabora lazima upate lafuzi ya Tabora.
Ni kweli lakini ni kujiendekeza tu. Basi wanabadilisha, wanaanza kuongea Kinyamwezi.
Amna.